Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Dada sister, vipi? Mwezi wetu wa Ramadhani saumu kali, huoni kama jua kali vipi?
Kaka ndo mbadilika, umekuwa hivyo sasa hivi. Kaka umebadilika sasa hivi.
Nimekuwaje dada, mbona niko safi tu mimi eh? Nikoje yani? Si niko safi tu.
Unajiona uko safi sasa hivi hapo.
Mbona mimi kawaida tu yanakutisha makorokocho? Makokocho kawaida tu. Mimi sita kama unavyonijua. Dini hapo imelala, kitabu hapo nimelala, juzu zote nimefikia, misafu mwenyewe unaitambua. Kwanza mwenyewe unatuambua kabisa. Hata msikiti kaniachia mimi balia la mchikavu. Kwa hiyo sikutisha makorokocho, umeelewa? Haya kawaida tu dadangu.
Hata kama kaka sio kwa staili oshe oshe gani. Kaka, yaani unasema umesoma majuzu zote ndio umefikia hapo. Sisi wenyewe wadogo zako tunakutemegea wewe. Alafu unaniambia mimi habari za msikiti sijui shehe. Shehe anaweza kuwa kufikia hivyo alilokuwa na wewe.
Sister, sikia kitu kimoja. Mimi dini nimesoma vizuri. Umeelewa? Sasa miezi ya kawaida kawaida watu walikuwa na maisha dini kikawaida tu. Bwana tuende msikitini, tuende msikitini. Wao wanakuwa wazito kuelewa. Sasa hivi wao sio nikuta wauni. Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nimeamua niende kiuni, kibaharia na nchi kavu. Kwa mtu namwambia kikawaida kama elewi. Kilungu kishoka kinamuhusu.
Ujue hata wachawi wenzako awegija weisha kufa uyo so awa yabwa huyu omuyapo huyu usi chao wewe yai chao waoga alaoga ah alu boy fa wow.
Ah, yaani mimi niibiwe na mtoto wa kike? Rafiki yangu akijua itakuwaje? Angalau nilimcheka, najua atanicheka zaidi. Sasa nitafanyaje siku? Yaani mimi niibiwe na mtoto wa kike? Najua atanitafuta sababu simu sina. Mara 10 angiba simu, lakini kaiba na ufunguo. Nitalala wapi? Na mtu wangu atakuwa kanitafuta sana. Mimi sikubali. Siku nikutana naye lazima simu yangu niichukue.
Kwa sababu haiwezekani mwezi wa Ramadhani kabisa mchana kweupe mtu anakula, mtu kufunga fungi, ukimuuliza hata sababu za msingi aelezee. Ndio maana mimi amepia mazingira kwa sababu wewe si wauni. Kwa hiyo mimi nimeenda kiuni. Tangu nilipokuambia, yani wewe aminia kabisa kakaako niko vile vile, yani dini imelala humu.
Lakini kaka, dini haidhalimishi kwa staili hiyo. Mtu ushamwambia kakataa, achana naye.
Sasa ataswali kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, ataswali kwa niaba yako wewe.
Yaani sio wataswali kwa sababu yangu mimi, wataswali kwa ajili ya Mungu, ila mimi ni njia tu ya kuwanyoosha.
Sio hivyo, hata ungefundishwa kama hivyo ungeelewa.
Yaani mimi nimeelewa kwa sababu mimi nimeelewa haraka. Ndio maana mashia kipindi kile, maustadhi kipindi kile, maulama kibao wanakuja hapa nyumbani kabisa, unajua kabisa nyumbani kwa msikitini. Umeelewa? Wamenifundisha mimi kikawaida, nimeelewa mwelevu, ndio maana hawajakuja na mapanga wala mashoka. Hii ya kizazi hiki cha sasa hivi wao walifanya wamepinda. Kwa hiyo kama wamepinda, ndio maana tumeamua tufanyaje? Tupate kupindana. Sasa dango usiwaze.
Hebu kabisa. We. Karibu zuu wala hii. Uzo masaa afu yukufa. Unaogoga.
Mimi na yeye tuna tofauti gani?
Mimi na wewe una tofauti. Kwanza mimi levu, wewe shawi.
Mimi na wewe wote tunafanana kwa sababu sisi wote tunamuasi Mwenyezi Mungu.
Ogomo imeo. Mimi fula waza.
Yaani wewe umeelewa Mwenyezi Mungu atake mtu anayefunga amelewa pombe.
Wewe huwezi kabisa kufanana na mimi. Huwezi kufanana na wewe kabisa.
Kama wewe uelewi, ngoja nitakukomesha. Nitakugeuza mjusi, kenge au mamba.
Sema hivi ushaanza mambo wewe makujushi makubobo. Unaisha ushatafuna. Wewe zako ni kama wewe anaoga kule kujiua. Nikamwambia ukweli, ayo akamwambia acha tabia zako. Acha kabisa. Nakwambia naondoka. Shakukomesha wewe. Vipi?
Siku ile ishakuwa mikosi. Ila ngoja subiri nitaenda kumkomesha.
Mimi sikubali kabisa. Sikubali. Sikubali kabisa. Kwa jambo hili. Sikubali kabisa.
Vipi sponsor?
Safi tu.
Vipi msela wangu umekaa maskani kiunyonge kabisa. Alafu upo peke yako.
Mwanangu Lolu. Si unajua hapa maskani? Kama hapa maskani kama kituo cha polisi tu. Akiondoka mtu anabaki mtu, akiondoka mtu anabaki mtu. Ndio hivyo ndugu yangu. Usishangae sana ndugu yangu.
Mwanangu wewe achana na mambo ya maskani. Hapa mimi na jipya.
Jipya gani tena mwanangu?
Nilikutana na shemu hapo.
Shemu wako gani ndugu yangu? Kwa sababu unajua sponsor bwana. Sponsor anamwaga hela tu. Mimi nikawa sielewi namwaga hela. Wanapita tu mara huyu mara huyu. Shemu wako gani? Mnene, mwembamba, mweupe, mweusi.
Mimi shemu unaomjua ni mmoja. Sisi marafiki zako tunatambua na ndugu zako wanajua, au leo wataja wewe au wapita njia tu, sisi hatuwafahamu.
Shemu wako huyo anajipia gani?
Shemeji nimekutana naye, ameniambia mlango wako umefungwa na ukipigiwa simu haipatikaniki. Na mimi mwenyewe nimefika nyumbani kwako, nimeuona mlango umefungwa, nikipiga simu yako haipatikaniki. Tokea lini tatizo la kukosa kupatikanika simu yako?
Simu yangu haipatikani na mlango umefungwa. Wa, baba, unacheka nini?
Mimi nimefurahi tu.
Unacheka. Ndugu.
Wewe msela wangu mimi usinifiche.
Katika majambo yangu yote nakwambia ndugu yangu, leo tena nikufiche? Niambie tu.
Kuna matukio mengine mimi wewe au niambii
Kama lipi?
kama hili lililokukuta.
We funguka tu ndugu yangu. Usinifiche ndugu yangu, haya majambo ya kupita. Dunia tunapita tunajua.
Dunia haina siri. Wewe mimi si ulinificha? Sasa mimi nitakwambia.
Wewe niambie ndugu yangu, niambie.
Yaani ndugu yangu umeibiwa.
Nimeibiwa? Mimi mwili wa kuibiwa, mwili wa kuibiwa mimi? Acha mambo yenu bwana. Wenyewe mnakaa vijiweni, mnakaa vijiweni, nakuja hapa kijiweni, unakuja kuniambia sponsor kaibiwa, sponsor kaibiwa. Mimi nimeibiwa nini ndugu yangu? Kama simu chaji tu, labda mlango umefungwa, unajua wezi tu, unajua hivi. Nimefunga labda nimesafiri. Sio mlango kufunga tena nikane nimeibiwa, nimesafishwa. Acheni mambo yenu bwana.
Tena umeibiwa na mtoto wa kike.
Mimi niibiwe na mtoto wa kike? Sio kweli. Mimi niibiwe na mtoto wa kike? Mimi?
Sponsor mimi, mtoto wa mjini, mimi niibiwa na mtoto wa kike. Mimi. Ah, sio kweli. Sio kweli. Hakwambia nani kwanza?
Aheri ningeambiwa na mtu. Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Yaani unapokutishwa na mtoto wa kike, yaani unatoa vitu mfukoni we mwenyewe kama bwege vile. Yaani we msela wangu bwege kweli, yani nilikuamini we dume la mbavu, kumbe toto dogo kabisa, yani boya kabisa, yani umegalauzwa na ule mwanamke. Yani mwanangu, yani ni bwege kabisa, yani mtoto wa kike yule.
Nakwambia mimi nakomesha. Wote wanaofanya tabia mimi nakomesha. Aisha mwambie ukweli. Hapo ya songa wewe. Yaani nakomesha kabisa. Wewe nakomesha. Wewe.
Sasa dadangu usiwaze. Kila kitu barida.
Kangu ubadilike. Hata huyo baba alikuwa anafundisha madrasa, alikuwa imamu wa msikiti, lakini hajafikia kama kiasi ulichofikia wewe. Hata hao maustadhi wako waliokufundisha wewe chuo hawajafikia kama ulivyofikia wewe. Mimi nahangaika na wewe ubadilike. Unapopotea wewe unafikiri sisi wadogo zako tutaingilia wapi? Na sisi wadogo zako tutatupoteza kama unapopotea tukanisha. Na sisi tutukanisha sisi tu, hadi ukoo unatukanisha. Na sisi wadogo zako unatupoteza.
Na mimi nimefanyaje? Nimekuelewa. Umeelewa? Mimi nitajibadilisha. Umeelewa hapo? Lakini kwanza kabla mimi sijabadilika, na kwanza inabidi wabadilike. Yaani maana nitawanyosha.
Ulomo ushaniponza. Umeniponza.
Na kweli mdomo leo utakuponza kweli wewe.
Mwanangu, sikiliza. Kama jambo ushalijua, basi mwanangu nikaushie basi. Yaliyopita amepita. Kama jambo ushalijua ndugu yangu, basi tulia tu, tufanye mambo mengine. Kindio ndugu yangu unacheka nini kizarau ndo nini sasa mwanangu?
Tatizo msela wangu mimi nilivyoibiwa, umenicheka sana na umenicheka kidharau. Hiyo ndio iliyoniuma. Mimi mwenzako nilipigwa kabisa kabali. Kiki likakala kwa mwanamke yule. Sio kama ulivyoibiwa wewe kizembe kabisa, yaani umeibiwa kizembe.
Sasa sikia, yaliyopita amepita. Sawa, mimi nimeibiwa, wewe umeibiwa. Hapa tupange tu tukapate maokoto yetu, tupate masimu mengine, tupate mafungo mengine kama ya kuchongesha kama nini, sababu kashaiba fungo wangu kwa mmoja tu. Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu? Na jambo hili lishapita. Basi ndugu yangu, aliyepita amepita, tushukuru Mungu, lakini yule mwanamke yule, ama zake ama zangu nikimuona, bora arudishe simu akae na ufunguo. Najua nitalala hata chini kuliko yule mwanamke simu sema sema mchongo sasa hivi simu.
Yaani wewe haumfanyi kitu. Umenishindwa siku ile. Utamweza siku ukimuona.
Ndugu yangu tena leo hauna dogo tena. Leo ndugu yangu hauna dogo. Wewe umekuja sababu ya shemeji yako au umekuja kunisimanga? Sababu inaenda kunisimanga sasa. Sababu wewe ndugu yangu leo umekuja vizuri tu, umefurahi, najua ile mwanangu mchongo hela.
Mwanangu sasa kaa chini sponsor, kaa chini kwanza, kaa chini.
Wewe sio subiri. Sio subiri mwanangu.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Habari gani hizo? Umekuja kunisimanga au vipi?
Kaa chini kwanza.
Umekuja kunisimanga eh?
Sponsor, kaa chini kwanza. Hauna dogo mwanangu, hauna dogo.
Acha mambo yako bwana. Hauna dogo, ni wewe ndio hauna dogo.
Kama kuibiwa, hata mimi nimeibiwa.
Umekuja kunisimanga, wewe umekuja kunisimanga.
Hauna dogo mwanangu.
Sio kama hivyo bwana. Sio kama hivyo ndugu yangu, sio kama hivyo. Unaona mimi nafurahi, eh.
Mwanangu hauna dogo. Hauna dogo kabisa.
Sio kama hivyo bwana, kausha kama vipi kausha. Kama una habari zingine, kama una habari zingine toka bwana, toka kabisa kama una habari.
Tulie.
Ndugu yangu kama umekuja na habari hizo, toka. Toka ndugu yangu.
Haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu.
Toka ndugu yangu, umekuja na habari hizo ndugu yangu. Wewe habari gani ndugu yangu? Hii? Unakuja kunisimanga?
Yaani ananicheka mimi. Mimi nimeibiwa, nimepukutishwa, sio nini, nimetoa mwenyewe. Lakini yeye kakabwa makovu makovu mpaka leo. Kuibiwa kuibiwa tu bwana. Ah, na sio kajuaje sio mtoto wewe naye. Ah, urafiki kweli mnafiki aise. Anakuja kunitangazia ujinga hapa, nimeibiwa, nimeibiwa ndo nini sasa? Ah, habari za habari gani? Kuibiwa kuibiwa tu. Naletea habari za kishamba. Na hapa nene tena kukaliki tena. Ngoja niondoke maskani kushakuwa pachungu yani. Ah, ngoja niondoke zangu.
Lakini na hapa kabisa mwezi wa Ramadhani nitawabadilisha. Ila wewe usianze dadangu. Umeelewa dada?
Haya sawa, ndio hivyo ubadilike.
Ndio hivyo dada, wewe usianze ama haya mambo haya hizi kantini za kibaria za nchi kavu tu hizi. Alafu muonekano wangu watu wananichukulia vibaya, wananitafsiri vibaya. Hii dunia yenyewe, hai kizazi cha hiki sio kizazi kile cha wakina bibi kubwa, wakina Fanza, wakina Dingi, wakina babu. Kizazi hiki kimepinda, lazima kukutana na watu kama sisi tuliopinda. Ndio tunawanyosha.
Ongeze.
Wewe kwa hapa hiyo uliosha pombe. Adhabu yote. Wewe ulifanya pombe tu. Wewe fanya wote.
Kumbe bado jeuri eh? Una ujeuri eh?
Wewe hapa hiyo uliosha pombe. Wewe ndio. Wewe uliosha pombe. Ah, oya, oya.